Twapusuka.
Tose tukanga,
Tukanga, tukasekelela, tukemba, nga twapusuka mu musumba.
tukasekelela, tukemba,
Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka. Ifi fyonse tupitamo vikasanguka lilume. Wesengo wekwanga nga twapusuka mu musumba. Awajika wamanga twapusuka. Ifi fyonse tupitamo vikasanguka lilume. Wesengo wekwanga nga twapusuka mu musumba. Awajika wamanga twapusuka.
Tose tukanga,
Tukanga, tukasekelela, tukemba, nga twapusuka mu musumba.
tukasekelela,
Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka.
Tose tukanga,
Tukanga, tukasekelela, tukemba, nga twapusuka mu musumba. Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka.
Tose tukanga,
Tukasekelela, tukemba, nga twapusuka mu musumba. Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka. Awajika wamanga twapusuka.
Washiriki tuweze kutulia, wale ambao tuna Biblia zetu tuweze kufungua Biblia zetu, wale ambao tuna notebook tuweze kufungua kwa ajili ya kuandika mafungu, na wale ambao wana watoto ambao sio wao waweze kuwapatia wazazi wao kwa ajili ya kulinda utaratibu kanisani. Wakati huu ningependa kuweza kumsimamisha mzee wetu karibu kwa ajili ya neno.
Bwana ni mwema. Katika waimbaji kuna wimbo wa kwanza uliimba ya kwamba ilikuwa inaimba kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, kwamba nyota ilionekana yenye kung'aa, wamajusi wakawa wamefuata ile nyota. Afu kwenye nukuu ya wimbo ikangazuka. Bwana awabariki sana. Nukuu ya wimbo ilisema ya kwamba wataiuliza mauti, nguvu zako ziko wapi? Mbarikiwe sana. Kipindi mama alisema nilifikiria ndio watasema wataimba Kibembe, lakini nikasikia Kihemba. Lakini Kibemba mimi nilifikiria ndio Kibembe kile. Mungu awabariki sana. Katika fungu kuu tulienda kusoma katika Mwanzo 3:15. Mungu alipoanza kuiumba dunia katika Mwanzo fungu la kwanza 1, Mungu aliumba dunia. Mungu alivyoteremka na kuumba, aliona ya kwamba vitu vyote ni mimi viumba vyote vimefanya nini? Vimependeza. Lakini kumekosa kitu kimoja. Mungu akaja akamuumba mwanadamu. Mwanadamu huyu ambaye aliitwa Adamu. Bwana ni mwema. Katika fungu la 3 ukienda kusoma 15, mimi naona kwa muda mimi nitakuwa nasoma mimi. Na nimeandaa Kiswahili kimoja, huenda kitakuchanganya lakini utakisoma tu.
Kwa majina naitwa Shabani Hamisi. Mimi nina familia na mimi nina watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Gift Shabani, na mtoto wangu wa pili anaitwa Juliet Shabani, na mtoto wangu wa tatu anaitwa Imani Shabani. Bwana ni mwema. Lakini mtajiuliza kwamba kwani hao watoto uliwapata walitoka kwenye mti au waliumbwa jinsi walivyoumbwa, alivyoumbwa Adamu na Hawa? Kuna neno moja mzee alisema huko kwenye faragha. Yaani leo waliona kwamba baba mhubiri, mama mwimbishaji, yani kulikosa waombi la mwisho na Gift ndio angesimama pale. Huyu hapa ndio mke wangu. Katika siku ya leo tulienda kuimba wimbo wa 178 katika kitabu kikubwa, 35 katika kitabu kidogo. Ilisema ya kwamba ninakombolewa na Yesu na sasa ninafurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Wimbo nzuri sana ambao uliambatana na nyimbo za watumishi wa Mungu waimbaji. Nikienda kusoma katika fungu la 3:15, somo letu linalosema kukombolewa. Baada ya mwanadamu kuumbwa, mwanadamu hakutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu akatenda dhambi. Katika fungu hili la 3:15 ni kipindi ambapo Mungu anaanza mlaani mwanadamu na kumpa uchungu wa kuishi katika ulimwengu. Kwa maana umeikataa sheria yangu niliyokupa mimi, basi subiri nikupatie kile ambacho ulichostahili. Mungu si muonerevu wa kufikiria wenda atatupa vitu ambavyo sisi hatuombi. Hichi ndio kitu ambacho hawa watu wa awali walichokwenda kukistahili kukipata. Fungu la 15 inasema ya kwamba nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atauponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake. Hichi Kiswahili nilisema kiko tofauti, eh? Msomaji leo naomba unihurumie kwa ajili ya muda. Nitasoma mimi. Kipindi Mwenyezi Mungu anaanza kumwambia mwanamke ya kwamba